Jamaa mmoja katika kijiji cha Igembe, eneo bunge la Nyamache, kaunti ya Kisii, kwa jina Fred Onyango mwenye umri wa miaka 40 amejitoa uhai. Mwili wa Onyango aliyekuwa mwalimu katika shule ya msingi ya Riobasa ulipatikana ukining'inia chumbani mwake. Mwili mwenda zake unahifadhiwa katika makavazi ya hospitali moja eneo hilo, huku uchunguzi wa kubaini kilichotokea ukiendelea.
So ilikuwa jioni, tulikuwa vizuri na tulikula vizuri tukamaliza, hakuonyesha shida yoyote kama akona any depression ama akona fikira zozote. Then kufika saa 3 alinipigia tukaongea vizuri, lakini network kidogo ikaleta shida. After that nikamwambia kwanza basi mvua imalize kunyesha alafu ndo tutaongea baadaye. Hakunitafuta hiyo mapema. Then nikapata amenitafuta kitu saa 6 ya usiku. Kuamka hiyo ndio sasa nimeamka saa 8. Kumpigia back hachukui simu. Nikafikiria saa hii maybe amelala, atanitafuta akiamuka. So kidogo kidogo by saa 10 tena kuamka kumpigia back hachukui simu, nikapiga nikapiga 6 hapo nilikuwa naelekea job saa 7, yani saa 1 asubuhi. Nikasema wacha nipitie kwa nyumba nimuone, juu alikuwa anaelekea Kisumu for transfer. Kufika kwa nyumba ndo nikapata amejihang, amesimama hapo chini, alafu kiti kama kiti alikuwa amesimamia akijihang, hiyo kiti alikuwa anajisumbua kikaanguka, kilikuwa karibu na mlango.
Nimepigiwa simu asubuhi kwamba Fred ambaye alikuwa mwalimu huko Guja ati amepatikana amekufa kwa nyumba. Nimekimbia, nimepata ni ukweli amekufa, na tuko na huzuni sana kama familia. Fred amekuwa mtoto wangu tangu babake afe, mimi ndio nimemlea, nimempeleka shule, nimemelimisha, lakini hali ya Mungu amekufa, na tuwezi sema mengi ya hiyo, tunasema tu tuko na huzuni.